Yes. Hello guys, it's Oman Dangulo Official hapa hivi. Guys, hebu kwanza tu subscribe. Kwanza nimemiss kitu. Welcome to Dangulo Network guys. By the way guys, tulikuwa tumetupaka channel sana. Kamekawia sana bila kupostiwa, but wacha tujaribu. Unajua saa shida issues zimekuwa mingi huku kule huku kule. Mambo mengi. So guys manze, before I continue, I will urge you to subscribe please, like, comment na pia manze hiyo comment yako manze, hiyo ni muhimu sana. Hiyo comment ni muhimu sana. And then another thing guys, nahitaji your support, more of your support. By the guys, kuna tu vitu tu sound, hizi sounds zenye tunatumia ya kuna hazo zenye tulipoteza, tulibaki na haka kamoja ya tulibaki na hii moja na haifanyi fiti. Kuna yenye ilikuwa inachukua mzuri but tuliipoteza. This one ilikuwa inajiita Holy Land, na ikiwa imebaki ikiwa moja kufanya ni ngumu, inajiita Holy Land. Yeah, if you know this one inaitwa Holy Land. Tuliipoteza manze. If someone mwenye ako around anaweza tubariki nayo hatutakataa. Yeah, kama mtu ako karibu anaweza tubariki na hizi sounds hatutakataa. Unajua tuliona ile kushikilia simu, kushika simu, kuna mahali pia tunakimbizwa unapata inakuwa ngumu, but yaka tukikachukua na tukaeke hapa, hata kama ni kutoka mbio tunatoka mbio nako, si ndio? Yeah, so I'll urge you if kama kuna mtu mwenye anaweza tusupport naye pia ni vizuri pia ukituona kando tuambie team Dangulo nataka kuwabariki na kitu fulani, hatutakataa. Yeah, niko around Coast Region, around Mtwapa, around Kilifi, around Malindi, around Mombasa town. Yeah. So nitashukuru sana. And then another thing ndio niingie kunini hii video, kutengeneza hii video. Nina sababu kuu ya kutengeneza hii video. Kwanza nawashukuru sana kwa kujoin. Nawashukuru sana kwa kuja kunisikiza because pia sio wanasemangaje? Okay, kama si Mungu hamngekuwa mahali hapa, ama kama si upendo wenyu hamngekuja mahali hapa. Ni kwa sababu mna upendo na team Dangulo, that's why mko mahali hapa. Nawashukuru sana. Yeah, nashukuru sana. Hiyo ni lazima nishukuru, si ndio guys? Yeah, so guys, niko na agenda kama tatu za kunileta mahali hapa. Kitu ya kwanza manzee, pray for us. Hiyo ni kitu ya kwanza. Jambo la pili, kuna kitu inatusumbua sana about the Mama Lucy thing. Madam Lucy, not Mama Lucy, sorry. Madam Lucy. Yeah, this Madam Lucy, guys, you remember tulikuwa tunasema ni Sydney, but Sydney alitekwa nyara. We don't know if kama ni Sydney alitekwa nyara. Maybe soon tukipata ripoti yake tuone iko aje, but tangu atekwe nyara kumenyamaza kabisa, hata hatujasikia anything. Tumejaribu hata kutembea kwa msitu hatujamuona. So we don't understand kama ni yeye ama si yeye. But pia sisi tunashuku, pia sisi as Team Dangulo tunashuku sana inaweza kuwa ni yeye. Tunashuku sana inaweza kuwa yeye ndio, ama kama sio yeye ako behind this. Unaona? Kama si Sydney kama Sydney sio Madam Lucy, mi nasema nadhani ako behind this because tukimsaidia, okay, mara ya kwanza ndo tumsaidia ama ndo tukubali kumsaidia, alisema ya kwamba Madam Lucy ameangamiza familia yake. If you remember, alisema ya kwamba Madam Lucy ameangamiza familia yake. Cameraman, I hope naonekana poa. Camera woman, I hope naonekana poa. Okay, alisema ya kwamba Madam Lucy ameangamiza familia yake. Hivyo ndio Sydney alisema. So kuna maswali kadhaa tulikuwa tunamuuliza but hakuwa anatujibu. Yeah, kuna maswali kadhaa tulikuwa tunamuuliza but hakuwahi tujibu because unajua hata kama sijui shamba yenyu iliuzwa ama sijui yeye huyu mtu aliangamiza mpaka familia, lazima kukuwe na ile ripoti ama lazima kuna wale watu wa karibu wenye wanakujua vizuri, because tulitaka sana kujua ni nani mwenye anamjua na tupatie the full information yake Sydney. But guys, hatukupata, hakutupatia hata information ya mtu mmoja mwenye anaweza kuwa anamjua. Haya, tukamueleza akasema ya kwamba ako na passport zake.
Na guys, if you know ID, passport ni inaweza chunguza huyu mtu ametoka familia fulani, ametoka familia fulani. So that day tukashikana mikono tukaamua okay, ni sawa. Unasema passport zako, ID zako ziko wapi kwa msitu pale ulikuwa umeenda kukaa ama kulala? Au nikamwambia, tukaambiana basi, tukachukuana kikundi, tukasema wacha tuende kule tukachukue zile vitu ili tujue who is Sydney, who Sydney ni nani, because anaweza kuwa tu ametuambia ni Sydney, lakini hatujui ni Sydney, hatujui kama kwa kweli yeye ni Sydney ama ni mtu mwingine, unacheki. So tukaamua tuende pale, tushikane mikono tuende pale msituni. Hapo msituni ndo tukaenda tukapatana na mili miwili. If guys nadhani mliona kwa the previous video ilikuwa around la, nini karibu 4 days ago. Yeah, around 4 days ago tulienda kule tukapata two bodies zimekatwa mara hiyo yani time tunaingia ni kama ndio zilikuwa zimetoka kuchinjwa ama ndio walikuwa wametoka kuuawa. Juu ya kwanza alikuwa amedungwa kifua, wa pili naye hata hatukutaka kuangalia, ilibidi tutoroke because hata guys, ukiwa wewe uende mahali kama hapo huwezi simama. Unaona, alafu pia watu tulikuwa tumebeba walikuwa wanapiga kelele wengi, yani tulikuwa tumebeba watu waoga sana. Unacheki? Kwanza tukiingia tukujua tutakutana na watu kama hao, but tulikuwa tumejipanga design yenyewe. Anything ikitokea tunaweza pambana na wao, tunaweza pambana na wao. But guys, kitu tulijionea huko ni maajabu guys. Watu kwa hiyo msitu wanauawa. Acha nikae vizuri. Guys, watu kwa hiyo msitu wanauawa. People wanasema kwa kizungu, wanasema people are being killed. Eh? Watu wanauliwa vibaya sana. So kulingana na mambo tulikuwa tumeona hapo ndani, tulisema hatuwezi endelea kwenda kutafuta the so called ID ama passport ati because tu ya kuchunguza huyu Sydney ni nani. Ikabidi tumerudi wapi? But mtu mmoja mwenye amekataa kabisa na anasema mambo ya Sydney akubaliani nayo ni Solo. Solo damu yake naye ilikataa kabisa. Solomon damu yake ilimkataa kabisa Sydney. Unaona, damu yake ilimkataa kabisa. Na pia tuliona, unajua Solomon pia ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Nilijaribu kufuatilia mambo yake yenye anasema msikubali sana, msimuingize sana kwa vitu zetu, msimuoneshe our roots, msimuoneshe tunafanya nini, tunafanya nini. By the way, tulifanya hivyo. Hata akitekwa nyara alitekwa nyara kama hajui anything kutuhusu. Mtoto tulibadilisha mahali pale tulikuwa tunamweka because pia alikuwa anataka sana kukaa na mtoto. Hata kuna the video yenye tulionyesha alikuwa ameenda na mtoto, akasema alikuwa ameenda kutembea naye, but we don't think kama alikuwa ameenda kutembea naye, hatuko sure because hata Solomon mwenyewe alisema hapana, huyu mama alikuwa anataka kwenda na mtoto, alikuwa anataka kwenda na mtoto. By the way, kutoka hiyo siku ndo tukasema hapana, mambo ya Sydney na mtoto akae mbali. Unaona, mtoto sasa saizi ikabidi sasa tumejaribu kuangalia mtoto huyu tutampatia security gani, because huyo mtoto ndo anatafutwa, huyo mtoto ndo amefanya mpaka sisi bado tunaendelea na hiyo mission. Hatuwezi toroka na mtoto mwenye hatujui tukifuatwa ama tuende naye kwa familia zetu, tufuate tukutwe na huyo mtoto ama familia zetu zianze kutekwa nyara, tutafanya vipi? Inabidi tutafute mahali around the place yenye tulimpata, tukae naye huko, tuweke kambi. Unacheki? Kazi ni ngumu guys, ni ngumu. Inabidi tuweke kambi. As you know vile mtoto anasumbua, mtoto analia because of mama yake, bado mtoto alikuwa ananyonya. Iko kazi. Mtoto mwenyewe ni mgonjwa. Unaona? Hayuko sawa. Mtoto hayuko sawa kabisa. Tunang'ang'ana na yeye hapa na pale. So unapata hatuwezi mpeleka mahali pengine, sehemu nyingine. Because ukimpeleka sehemu nyingine, watu wenye tumepeleka kwa hiyo sehemu wakuje waanze kuvamiwa ama waanze kutekwa nyara pia. Unaona tutakuwa tumeingiza watu kwa shida. So ilibidi tuangalie vile tunaweka mtoto. Sometimes tukiona hakuna mtu anaweza baki na mtoto, mimi huchukulia jukumu na kaa naye. Yeah, mimi huchukulia jukumu, heri nikae naye, heri nijitolee nikae naye, ama heri naweza isemaje, heri mmoja wetu ajitolea mbebe, wengine kama tuna bora tufuate nyuma na security. Unacheki? Tunamwanga tu hivyo. Hata sometimes mtoto analia na tuko mission manze, inabidi sasa tumeacha mission, turudi tubembeleze mtoto ndo tuendelee na mission. So haikuangi rahisi, haikuangi rahisi kabisa. But the so called Mama Lucy, Madam Lucy, not Mama Lucy, Madam Lucy, We must know root yake ni gani, root zake ni gani. Kama ni huyu Sydney lazima tujue, because mimi nitafanya anything. I will use my powers. Nitatumia kila mbinu na njia. Kila mbinu. Unacheki? Hata kama ni hidden cameras ama nini nitatumia ili tujue Madam Lucy ni nani. Guys, na mimi nataka kwenyu ni support. Only support, because hatuwezi fanya hii kazi bila support yenu. Kabisa, hatuwezi fanya hii kazi bila support yenu. Mtu mwenye napigania hapa ni mamake huyo mtoto. Ndio tunaweza enda na mtoto. What about mamake mtoto? Huyo tukimpata, hata mambo ya kutafuta Madam Lucy sijui nani, mimi naachana nayo. Because mama mtoto ndio muhimu hapo, because mtoto bado anahitaji kunyonya. Mtoto bado anahitaji upendo mama yake. Mtoto bado anahitaji, unacheki? Ni lazima nini harufu ya mama yake ikuwe hapo karibu, unacheki? So hata sometimes nimemwambia mtoto ulia sana, na tunajua analia kwa sababu anajua mama yake mahali penye yako anateswa. Unaona? Sasa ati mama yake mahali penye yako yupo sawa ama ako vipi? Mama yake mahali penye yako anateswa. Hiyo ndio sababu mtoto ulia. Ama ndio sababu tunapatanga shida sana, mtoto anaanza kuhara nini. But tunang'ang'ana tuone guys, tumepata mamake mtoto. Tukishapata mamake mtoto, hata tunaweza amua kumhamisha aende sehemu nyingine. Unaona? Aende sehemu nyingine, aende akae kule. Because guys, hakunanga kitu uchungu kama mtoto alelewe alafu alelewe na mtu na ambaye sio mama yake, then baadaye atakuja sikia ripoti ya kwamba huyu si mama yake, mama yake alishakufa ama aliuliwa. Ikwangi poa. Ya, hiyo ndio kitu imetuweka huku. Tungekuwa tushamaliza mission zetu. Unaona, hata tumekaa sehemu moja sana. Because guys, tuliwaambia tuko around Coast region. Tunafaa tuende Lamu, tunafaa tuende wapi, tunafaa, yani tuko na kazi mingi sana. Tuko na job mingi. Tuko na kazi mingi sana. Lakini sasa kazi imetushika sana ni kazi ya huyu Madam Lucy. Kazi ya Madam Lucy ndio imetuweka sana. But itaisha, I know itaisha. Tukishapata huyo mamake mtoto ni hivyo. Unaona? Tukishapata mamake mtoto ni hivyo. Tunamalizana na hiyo na hiyo mambo ya sijui kutafuta Madam Lucy ama nini. Mimi sina haja ya kumtafuta Madam Lucy ama nini. Tukishapata mama mtoto ni hivyo. Ama guys, mnaweza niambia nini? Because okay, ni sawa, anaua watu, anamaliza watu. Anawaua akiacha alama. Anatoa kafara. Sasa kafara anatafuta sana sana ni huyu mtoto mdogo. Huyu mtoto mdogo anafaa mpatie mali, sijui ndo anafaa mpatie mali zaidi ama ni nini, because sielewi, sijaelewa kabisa. Sijui ndo anafaa mpatie mali zaidi ama ni nini, sijaelewa. But the so called Madam Lucy ndio tisho kubwa, ndio tisho yenye imetuweka hapa juu. Tuna deal na mtu mwenye hatujui ni nani. Tuna deal na kitu yenye hatujui ni kipi. Unaona? Hatujui na deal. Ni hata sijui nitaeleza aje guys. Sijui nitaeleza aje. But kama mmenielewa, you just nieleweni. I know many of you mnanielewa vizuri. Nikianza kazi huwa namaliza. Na nikimalizia guys, I told you ni dakika ngapi hapo? Okay guys, my director anasema ni 13 minutes. Acha nifikishe 15. Let me talk to you 15 minutes. Let me take my 15 minutes. Oh. Acha nikuwe serious guys. Nikimalizia malizia guys, nilikuwa nasema, nilikuwa wapi director? Nilikuwa nasema nini? Guys, hata ni kichwa changu imejaa. Imejaa hata nasahau. Yeah, oh, nilikuwa namalizia. Nilikuwa nasema nikimalizia guys, sisi kitu tunahitaji ni maombi. Ni maombi sana ndo tunahitaji. Alafu pia guys, we need more of your support. Support ni pamoja na maombi na mambo mengine. Yeah, bado tuko na kazi mingi sana, tuko na kazi hapa na pale. So nashukuru Mungu sana, watu wetu hawajaumia hata mmoja. Kutoka tuanze hii mishoni, watu wetu hawajaumia hata mmoja, hakuna mwenye ametekwa nyara ama nini. Tunashukuru Mungu sana. Na pia tunashukuru Mungu anaturivilia watu wabaya kwa kikundi chetu, anatuondolea watu wabaya. Hilo ni jambo lingine ambalo tunashukuru. Na pia manze guys, pia nyinyi hapo nje msikuwe wasaliti. Just simameni na sisi, si ndio?
Si hapo hakuna msaliti, ni team strong. Simameni na sisi hapa na pale. Mkiona the video tumedrop manzee, hata kama ni kwa Dangulo Network, ikuwe kwa Dangulo Update Zone, ikuwe kwa Solomon Official, ikuwe kwa Dangulo Official, tunashukuru. Tunaenda kule, tuna watch, tuna like, tuna subscribe na pia tunajifunza mengi kutokana na hapo. Unajua guys, we are here to teach you, we are here to show you what is happening within the communities, na pia tuko hapa kusaidia na kuokoa. Unaona? Yeah. Kuna time inafika ni time ya kuna masaa mengine huwa yanafika na yanakuwa ni masaa ya maombi pia. Kuna wengi wenyu hapa wamejifunza mengi kupitia kwa hizi channel. So you just continue following up, na pia msubscribe na mshare kwa ma friends, ambieni friends wakuje at least tujiunge pamoja kwa haya mambo. So my director, mi nadhani tamalizia hapa na guys, mi kinaweza waambia, you have a, kama ni good day, have a good day. Kama ni good night, have a good night. Kama ni lunch, have your best lunch. Kama ni evening, good evening. Bye bye.